Jambo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, jina langu ni Joseph. Leo tena ninataka tujifunze juu ya uwekaji wa mbolea, na leo hii ninakuja na mbolea ya kani, mbolea ya kani ambayo tunaweka kwenye mmea hasa unapokuwa umefika siku 45 au siku 50. Tunaweka mbolea ya kani ili kuhakikisha kwamba matunda yetu yananenepa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba namna ambavyo tunaweka mbolea, kiasi tunachoweka mbolea, lakini pia kiangalia hivi ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza hebu angaliza hapa. Haya tuna matunda yetu haya, matunda yetu yana size hii, haya ni madogo madogo ambayo tunaweka mbolea kuhakikisha kwamba yanakuwa mengine hapa sasa. Lakini tuna matunda mengine makubwa sasa kama haya hapa, matunda makubwa kama haya yote haya, haya yote tunaweka mbolea ili kuhakikisha kwamba yanakuwa, yanapofika siku 60 tayari yawe yameshafika hatua ya kunenepa. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo tunaweka. Tunaweka kila mmea tunaweka gramu 5. Hii ni kifuniko cha, unaweza ukaweka cha maji, lakini hiki hapa mimi nimeweka cha Mo Energy. Kwa hiyo ukichota namna hii, hii ndio gramu 5 tunaweka kwenye mmea mmoja. Lakini namna tunavyoweka sasa, sogea kidogo nimuonyeshe, sogea nyuma kidogo nimuonyeshe mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Tunaweka namna hii. Kwa hiyo sasa tunaenda kuweka kwenye mmea. Mmea wetu ndio huu hapa. Huu ndio mmea wetu. Onyesha hapa ili aweze kuona. Huu ni mmea. Sasa mmea wetu kama uko hivyo, tunachimba namna hii. Tunachimba kidogo namna hii. Alafu unachota mbolea yako. Chota mbolea yako na mmea unaweka. Unaweka. Kwa hiyo kwa mfano kama hili shina lina mimea miwili, nilazimika nichimbe tena huku pembeni ili niweke tena gramu 5. Maana yake kila mmea unakula gramu 5. Kwa hiyo tunaweka tena namna hii. Ukishamaliza unafunika mbolea yako namna hii. Hapo unakuwa umemaliza kuweka mbolea. Unakuwa umemaliza kuweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea namna hiyo, unalazimika upige maji mengi ya kutosha. Kwa nini unamwaga maji mengi ya kutosha? Ili mbolea hii sasa uweze kufanya kazi kwenye matunda haya. Matunda haya yanaanza kunywa maji na mbolea na yanaanza kutanuka. Kwa hiyo mpaka siku 60 matunda haya yatakuwa yameshakuwa makubwa. Yameshakuwa makubwa. Hii ni kanuni ambayo ukiizingatia ya kuweka mbolea utapata manufaa makubwa sana na mmea wako utakuwa unapendeza. Sasa ukiona hivi nimeweka hii mbolea, hii ni mbolea ya nne. Hii ni mbolea ya aina. Nilikwambia tulipandia samadi, tukaweka mbolea ya urea ambayo ilikuja kuongeza nitrogen ya kutosha, lakini tulikuja wakati mmea unalala tukaweka tena mbolea ya NPK, lakini sasa hivi sasa tunamalizia na mbolea ya kani. Sasa kama huwezi kupata mbolea ya kani, unaweza pia ukaweka mbolea ya NPK, nayo inafanya kazi vizuri sana kwenye kunenepesha matunda. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nilikueleza kwenye Nemi TV hatutokuangusha, tunakuletea vitu kutoka shambani, tunakuletea vitu ambavyo tunafanya. Nikutakie siku njema, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asante sana na kutakia siku njema.